Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sports Club kutoa tamko kuhusiana na swala la kumuuza winga mshambuliaji raia wa Senegal, hapa tukienda kumwongelea Pape Ousmane Sakho. Ifahamike Pape Ousmane Sakho nyota yake imeweza kung'aa. Hii ni mara baada ya mchezaji huyu kutoa tuzo ya goli bora la mwaka katika mashindano yanayosimamiwa na CAF, yani bara la Afrika. Ifahamike Pape Ousmane Sakho tuzo hiyo aliweza kuitwaa na aliweza kukabidhiwa na nguli wa soka barani Afrika JJ Okocha. Vile vile katika usiku wa ugawaji wa tuzo hizo tumeweza kumshuhudia Sakho akikutana na watu maarufu kama mchezaji Sadio Mane, ambaye naye pia Sadio Mane alifanikiwa kutoa tuzo ya mchezaji bora wa Afrika. Na kwa upande wa Pape Ousmane Sakho aliweza kuongozana na mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba, hapa tukienda kumwongelea mwanamama Barbara Gonzalez. Ikumbukwe Sakho ni miongoni mwa wachezaji ambao walijiunga na klabu ya soka ya Simba katika dirisha kubwa la usajili akitokea katika klabu moja nchini kwao huko Senegali. Na kwa upande mwingine, mara baada ya kujiunga na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi aliweza kukumbwa na majeraha, lakini kwa upande mwingine akaanza kushaini, hakika nyota yake ikaweza kung'ana. Ni miongoni mwa wachezaji hatari sana anapolikaribia lango na ameweza kuonyesha hilo. Hii ni mara baada ya kutoa tuzo ya goli bora la mwaka barani Afrika. Sasa inaelezwa kuwa mara baada ya usiku wa tuzo kumalizika, baadhi ya vilabu vikubwa barani Afrika viliweza kuonyesha nia ya kuhitaji sahihi ama huduma ya mchezaji Pape Ousmane Sakho, ambaye kwa upande mwingine wanaamini kwamba atakwenda kuifanyia mambo makubwa klabu ambayo itaweza kumsajili. Sasa kwa upande wa mwanamama Barbara Gonzalez ameweza kuthibitisha taarifa hizi na kusema kwamba wamepokea ofa nyingi na ni lazima maamuzi yafanyike, aidha kumuuza Pape Ousmane Sakho ama kubaki naye. Barbara anasema hivi: ukweli ni kwamba tumepokea ofa nyingi na jana usiku baada ya tuzo watu wanatutafuta sana, wanamtafuta mchezaji, wanaomba vikao, leo wameomba tuahirishe safari. Yani kwa maana kwamba siku ya leo Barbara pamoja na Sakho walihitajika kurejea katika nchi ya Misri kwa ajili ya kwenda kuendelea na maandalizi ya kujiandaa na msimu mpya. Sasa mara baada ya simu kuwa nyingi, basi imebidi Barbara pamoja na Sakho waahirishe safari. Barbara akaendelea kusema hivi: mwisho wa siku wajibu wangu kama CEO ama mtendaji mkuu lazima nilete kwa mabosi wangu akiwemo chairman na president, na maamuzi lazima yafanyike, akimaanisha kwamba mara baada ya kupokea ofa hizi kubwa basi ifahamike Simba Barbara ameweza kuyapeleka maombi haya ama ameweza kuyapeleka maombi haya kwa uongozi, yani tukiongelea mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi hapa tukienda kumwongelea Salim Try Again, bila kusahau kwa upande mwingine na baadhi ya viongozi wa klabu ya soka Simba. Kwa hiyo kwa sasa Barbara bado yuko nchini Morocco pamoja na mchezaji Pape Ousmane Sakho, na vikao vitafanyika kwa ajili ya kusikiliza ofa kutoka kwa hivyo vilabu vikubwa ambavyo vinahitaji saini ya mchezaji huyu. Inaelezwa kwamba klabu ya soka ya Wydad Casablanca ya nchini Morocco pamoja na klabu ya soka ya Raja Casablanca na RS Berkane za nchini Morocco, bila kusahau klabu ya soka ya Zamalek ya nchini Misri, zote zimeweza kuvutiwa na mchezaji huyu. Kwa hiyo mwanamama Barbara Gonzalez bado yuko nchini Morocco akiendelea kusikilizia ofa, na ni lazima maamuzi yafanyike, na kama wamekubali kusikiliza ofa, basi kwa upande mwingine huenda Simba wakamuuza Pape Ousmane Sakho. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na klabu ya soka ya Simba kutaka kumuuza Pape Ousmane Sakho. Taarifa hizi umezipokea vipi? Nenda eneo la comment ka comment, na una nini cha kuushauri uongozi wa Simba? Ikumbukwe msimu uliopita Simba walimuuza Miquissone ambaye alikufanya vizuri kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika, wakamuuza na Chama, timu ikatetereka. Sakho ameonekana anafaa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa una nini cha kushauri uongozi wa Simba? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.